Pleti.
Eh bana,
Huyu bwana hawezi kuzama bwana, kwa ile tumbo lake na alivyo hawezi kuzama kabisa.
ngoja. Eh,
Hakuna mtu mnene ambaye anazama.
Eh bana, sema hivi. Unajua kuogelea?
Mimi sijui kuogelea. Wala na kwa umri huu wala sijui wala sifikirii kujifunza kuogelea.
Eh, na umekaa pwani.
Nakwambia hivi, nyumbani kwangu pale napokaa Tanga, kutoka pale mpaka baharini hata mita 200 hazifiki.
Eh, eh, eh. Lakini kuogelea hujui.
Nakwambia hivi, sio kuogelea tu.
Eh, eh. Mhm.
Mimi nikienda baharini kwa niangalie watu wakiogelea, wakifanya nini.
Eh,
Tena usikie ufundi ndio kwenye swimming pool na mie au baharini ndio kuogelea niko nje.
eh, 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 eh.
Yamekuzidi. Nitakwambia niambie nikakwagie nani? Au tuagane kabisa kwa heri bwana.
Wewe na nanga nani nashuka hivi?
Nakwambia hivi, ukinitia mimi na nanga pale.
Eh, eh.
Nanga si nzito ile. Nakwambia itanikuta niko chini mimi na wiki.
Tanikuta.
Haya, muulize mpe nani Muunguja huyo.
Si huyu mdogo wangu Mzanzibari.
Eh,
Ah, mimi kuogelea sitaki kwa Juma, mena Juma.
Ukishanta
Mena huyu.
eh,
Ah, mimi huyu namuweza.
eh,
Kama nanga anafika mwanzo.
unataka eh.
Yeye ndo afika mwanzo.
Mimi nakwambia hivi, huyu nisikize nikwambie.
Mimi haniwezi.
Haniwezi labda kwa kutembea kwenye maji ya ugoko. Yale ya ugoko kutembea hivi naweza kusema zangu kabari sasa.
Lakini inavyosemekana mtu mnene bwana hazame bwana. Kwa hivyo kwa Juma hivi alivyo kifleti huwezi kuzama bwana.
Asubutu, subutu. Subutu. Basi wale toka wale kwenye ile nani ajali MV nani MV Victoria.
eh,
Wale wanene wote wangepona.
Nikwambie neno, maji hayana ufundi.
eh, eh, eh.
Maji hayana ufundi. Achana na maji.
Ila story.
Kwa huwezi kuogelea usisogee kwenye maji.
Eh.
Kabisa.
Wewe unaweza
Nishaona watu wawili wanakufa kwa sababu ya maji, hawajui kuogelea.
eh, eh,
Sasa maji hayana ufundi kabisa, sio? Achana na Juma, kama unaogopa maji tena wala usisogee.
eh,
Nakwambia mlio naambia naogopa. Sio naogopa. Sitaki hata kusogelea. Ukitaka kujua kama mimi nayapenda, mimi kwenye maji ni kiboko.
eh,
Sio tatizo
Kwenye maji ya ndoo.
eh.
Kwenye maji ya ndoo ya kuoga ya kukwepa hivi.
Eh.
Ah, uniwezi.
kwa sababu unakaa karibu ya maji ndio ukaweza kuogelea.
Awe.
Watu wanakaa na mashamba lakini hawajui kulima.
Hawajui kule.
Nakwambia achana nayo. Tena kama wewe Mnyamwezi ndio kabisa. Nakuhusia kabisa. Wewe Mnyamwezi achana na hiyo kitu. Hayo maji wewe. Unajua kule Sambaa kule.
Yes.
Eh,
Mzee wangu mzee Makamba ukikutana naye, mwambie haya maneno nakwambia mimi.
eh, eh, eh,
Mzee Makamba kule kwetu na kule mzee kule kwao kule Sambani kule juu.
eh, eh.
Wana msemo unasema hivi, yakeza na nguvu ya hakanye.
Eh,
Yaani mtu ukisambaa.
eh. Ikisambaa.
Unajua tafsiri yake nini?
Eh.
Yakija na nguvu yapishe.
Yapishe.
Eh. Sasa wewe mwenzangu, wewe na nanga, wewe unawahi chini kabla ya nanga, alafu ndio ukacheze baharini.
Eh, eh, eh. Eti Mohamed, boya na nanga ipi rahisi?
Wewe
Bora nanga.
Eh.
Nanga rahisi.
si masara kaka. Wewe Mnyamwezi maji yake yasikie vile vile tu.
Eh.
Yasikie vile vile na yaone vile vile.
Hmm.
Kama uwezi mule ndani,
Bwana, kesho naenda kufanya majaribio jamaa kujifundisha kuogelea na umri aliokuwa nao.
Kuogelea. Nalo
nakwambia hivi.
Amazing. Kesho anaanza kujua kuogelea.
Nakwambia hivi, hata mje na mtutu wa bunduki.
Eh.
Eh. Siendi kwenye maji sibali. Labda kwenye maji ya ndoo.
Ah!